Halo Shirima, mimi sitaki unipigie tena simu kwa sababu kila nikikwambia kitu hutaki kunisikiliza. Si nilikupatia namba za Molato nikakwambia uweze kumpigia simu nishukulie hiyo sabuni ya Molato uniletee niogee hapa Rombo kijijini. Sasa mke wa Kimario amekwisha kwenda kuletewa na mme wake, ameogea ile sabuni, anaogea asubuhi, mchana na jioni, ndani ya siku 7 amekwisha kuwa mweupe bekeru, amekuwa nyororo nyororo kuliko hata ishongololo. Na kueleza, yani wewe ni bure, wewe ni bure Shirima. Umepoteza namba kia kitu gani? Umepoteza kwa namna gani sasa? Haya, 0710695978. Hizo ndio namba za Molato. Nishukulie wewe sabuni uniletee hapa Rombo kijijini. Nataka nipendeze nakwambia. Nataka yani ukija mwezi wa 12 hapa usitamani kurudi huko Dar es Salaam, ubaki na mimi. Yani nataka niwe mweupe bekeru. Woo, yale madoa ambayo mke wa Mario alikuwa nayo kama kenge yametoka yote. Yale mamshirishi shirishi aliyopata kipindi kile alipojifungua akawa na mamshirishi na ile mkunjamano kama msee kabisa yametoka. Nakwambia sasa hivi ni mweupe. Yaani ukimwangalia unaweza ukasema hapo ni mtoto wa mwaka 2019 hivi. Mtoto nyororo nakueleza. Eh? Fanya hivyo baba, basi fanya hivyo. Kweli nitafurahi baba, fanya hivyo bwana. Wewe mpigie Molato bwana, nipate hiyo sabuni nakwambia. Inaondoa kila kitu, inaondoa kila kitu nakwambia. Yaani hata kama unasikia kichefuchefu, labda wewe ni mjamzito hutaki kupaka lotion, ukitumia hiyo Molato nakwambia unakuwa vizuri. Yaani iko vizuri nakueleza. Haya baba, fanya hivyo bwana. Mwashirima wangu. Mambo ya Molato yawomi, majirani mtaanza kuniona nimebadilika rangi, mtaniona nimebadilika rangi yawomi. Molato wui, ndio habari ya mjini sasa.